Langu naitwa Kelvin Shola, natokea taasisi ya kutetea haki za watoto Tanzania jijini ambayo ipo kule jijini Dar es Salaam. Leo nimetembelea mkoa wa Songwe ambao upo nje kidogo ya Tanzania. Nimefurahi kufika hapa Songwe, nimepokelewa na wenyeji wa hapa Songwe. Nipo huku kwa ajili ya kutoa semina kama kawaida kwa walimu wa shule za awali ili watoto waweze kupata haki yao hapa Tanzania, maana watoto wanakosa sana haki ya masomo, walimu kufundisha hatua kwa hatua. Walimu ninao hapa. Walimu, mnaonaje semina hii?
Nzuri sana.
Okay, naona wamefurahi mtazamaji, naona kama unavyowaona wamefurahi. Lakini katika semina hii wameshiriki walimu mbalimbali kutoka shule za msingi za watu binafsi, lakini pia na vituo vya kulea watoto wadogo. Na moja ya semina, moja ya mafunzo ambayo wameyapata mtazamaji, ni michezo ya watoto. Na moja ya michezo ya watoto ambao wanaenda kuonyesha mchezo mmojawapo ni huu mchezo wa mchezo ambao huu unaitwa yes, jumping hurdles. Huu hapa mtazamaji, mchezo wa jumping hurdles ni mmoja ya mchezo mzuri sana, na mchezo huu mtazamaji, ambayo unaenda kuutazama, uwe mwalimu usiwe mwalimu, unasaidia sana kupunguza vitambi. Kwa hiyo wewe ambaye una kitambi kikubwa badala ya kwenda kumtafuta daktari, wewe nenda kafanya huu mchezo wa jumping hurdles, kitambi chako kitapungua, utakuwa mwepesi na unajisikia vizuri. Na nyie walimu, msifuge vitambi, watoto wanahitaji michezo, si ndio jamani? Sasa utawezaje kucheza na watoto huku na hema hema na mkitambi mkubwa? Na wamama pia siku hizi wanakuwaga na mavitambi, eh? Naomba usifuge kitambi. Mtazamaji, wanaenda kuonyesha kama mfano jinsi wanavyoweza kucheza mchezo huu ili kupunguza vitambi, lakini pia mchezo huu unasaidia wao wenyewe kufundisha watoto kwa ajili ya kucount numbers, kwa ajili ya kucount Okay, wale walimu ambao wanashiriki, karibu basi ili uweze kujitambulisha jina lako na uweze kujitambulisha jina lako, lakini pia uweze kueleza jinsi ulivyojifunza semina hii hapa hii shule.
Numbers.
Mtazamaji, tupo kwenye hii shule ya YSA. Kirefu chake, hebu simama madam ueleze wewe. Huyu ni mwenyeji wetu mtazamaji, ndo ametupokea hapa Songwe katika hii shule ya YSA. Hebu eleza kirefu chake ni nini?
Kirefu cha YSA, Young School Academy.
Kwa nini mmeita Young School Academy?
Kwa sababu ni kituo cha malezi ya watoto.
Lakini si mna primary?
Ndio.
Na yenyewe mnaita Young?
Hapana.
Yenyewe inaitwaje?
English Medium. YSA English Medium.
YSA English Medium. Hebu jitambulishe mtazamaji akusikie, wewe unaitwa madam nani?
Naitwa Madam Eliza Gilbert Kaminyoge.
Unafundisha darasa la ngapi?
Awali.
Unafundisha darasa la awali. Asante sana mwalimu. Naona kweli hata wewe unaonyesha kabisa kwamba wewe ni mwalimu wa awali, maana hata kwa kumwangalia naonyesha kabisa huyu ni mwalimu wa awali. Mtazamaji, kama unavyomuona amejaa na tabasamu nyingi, kama unavyomuona hapa na tabasamu sana. Mwalimu wa awali anatakiwa awe na tabasamu nyingi, si anawalumia lumia watoto utafikiri anataka kuchota mpunga. Basi karibu walimu, karibu walimu. Walimu wale ambao wanashiriki, karibu. Wale wanaoshiriki, karibu, karibu. Tunakwenda kujump, alafu make a line here. Let us do it faster. No, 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 here you introduce yourself. Your name, your school name, and also how do you see this seminar? Yes, go there, introduce yourself.
Kwa majina yangu naitwa Subira Msaku, nimekuja kushiriki katika semina hii ya Tukumbushane Society. Tunamshukuru mkufunzi wetu kwa upendo wake, kwa safari aliyotoka mbali huko Dar es Salaam kuja kutuelimisha sisi. Tumefurahia.
Hongera, hongera, hongera.
Tumefurahia kabisa.
Hongera madam.
Hasa.
Lakini wewe pia unaonekana umekuja kisemina kabisa, maana sio kwa unywele huo madam. Unywele.
Mtazamaji, ni walimu hao wanafurahia semina. Karibu mwalimu mwingine, karibu madam, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Farida Morrison. Nimekuja katika semina ya Tukumbushane Society. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mwalimu, amekuwa wa baraka, tumejifunza vitu vingi. Tunaamini kabisa hivi.